Wewe uliyemtoa Lazaro makaburini, shughulika jioni ya leo na maisha yetu. Baba, wewe unaweza. Ni jioni nyingine ya kwenda kufufuliwa. Ni jioni ambayo kaburi linakwenda kukuachia. Yamkini unatembea na kaburi la babu yako kichwani pako. Yesu alimtoa Lazaro kaburini, kaburi lililokuwa limewekwa jiwe. Juu ya kaburi lako, mzigo huo ulionao, kwa sababu na jiwe kuwa juu ya kaburi ni mzigo mwingine. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu anakwenda kuimaliza shida. Roho wa Yesu analo jambo kwa ajili yako. Roho wa Yesu analo jambo kwa ajili yako. Neema ya Mungu, nabii kama sauti ya Mungu, nabii kama msemaji, nabii kama msingi. Wakati mwingine watu wanakutambua kwa tatizo lako. Unajua, kwa mbali ukifika ukiyakuta makaburi 10 hayana majina, ukifika hapo utaanza kutafuta kaburi la ndugu yako, na kwa mbali utayaona yale pale ni makaburi, lakini kitu yani yale ni makaburi, lakini mwili wa mtu aliyelala ndani ya kaburi hauonekani. Na ndio maana watu wengi leo mnaonekana na kutambuliwa kwa matatizo yenu. Yupi? Namtafuta mama mmoja. Mama gani? Mama mmoja asiyezaa. Nyumba ya tatu. Haleluya. Huyu mama huyu asiyezaa yeye. Okay. Eti nani asiyezaa hapa? Si mama nani huyu, nani huyu mke wa nani? Hapo hapo. Sawa. Unaona? Wewe wamekutambua kwa ile taabu ulio nayo. Unaitwa nani?
Naitwa Hugo Mushi.
Nani?
Hugo Mushi.
Hiki ni cheti chako.
Ndio.
Umemaliza mwaka gani? Degree of Bachelor.
Degree ya mwaka 2018.
Mwaka 2018.
Nimemaliza chuo mwaka 2019 nikawa
Ongeza sauti kidogo.
mwaka 2018 nimemaliza chuo KMC Moshi.
Ndio.
Mwaka 2019 nikafanya mafunzo ya vitendo internship hospitali ya Mount Meru Arusha. Baada ya hapo nimekaa sasa ni mwaka mzima sijapata kazi.
Sasa ni mwaka mzima hujafanya kazi. Kwa hiyo huko kote ulikuwa tempo.
Nilipomaliza shule, kiutaratibu wa serikali lazima upite mafunzo ya vitendo internship. Kwa hiyo nilipomaliza internship Mount Meru nilipata kazi Kigoma.
Sawa.
Sasa nilipofika tu Kigoma stendi, kwenye hiyo NGO iliyokuwa imeniita, wakanitumia message wakaniambia ule mradi umeahirishwa. Kwa hiyo nikarudi tena nyumbani.
Ulikuwa unakwenda kwenye ajira.
Sawa. Ndio.
Umetoka nyumbani kwamba nakwenda kazini. Una vyeti na interview ulifanya.
Ya, cheti kipo hapo.
Cha interview.
Ya, interview nilipita kila kitu.
Wakakuita.
Ya.
Unafika stand wanakuambia mradi kwa unaona shetani alivyo?
Umeahirishwa.
Kwa ana bachelor ya science,
Ya, mimi ni mtaalamu wa maabara.
mtaalamu wa maabara upande wa hospitali, mtaalamu wa maabara hospitali.
Upande wa hospitali.
Hakuna mahali pengine sasa anapoweza kupeleka cheti hiki isipokuwa ameona hebu acha kipite mikononi mwa nabii. Haleluya.
Na kutangazia kama Bwana Mungu aishivyo. Piga magoti hapo. Panda. Naomba vyeti hivyo vingine. Weka hapo. Leta hizo dokumenti zako zote. Angalia mtu anapoenda kupata kazi kirahisi. Sema kirahisi. Sema kirahisi. Nasema sema kirahisi. Sikiliza. Nabii aliambiwa tabiri juu ya mifupa. Uiambie mifupa, enyi mifupa mikavu. Ilikuwa hiyo sauti. Lakini kwa neno la nabii masikio yalipatikana kwenye mifupa mikavu. Haleluya. Na wewe unayetafuta kazi, una elimu ya kutosha, kama Bwana Mungu aishivyo, pokea kazi. Pokea kazi tena ya maana. Pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea. Amen.
Ninakukabidhi ofisi.
Amen.
Ofisi.
Amen.
Neema ya Bwana, malengo yako na mipango yako ikatimie. Pokea. Nimeiona kazi, umepata kazi. Tena kazi hiyo ya kudumu na mshahara mkubwa.
Vyeti vyangu.
Vyeti vyako na kazi huko. Nije. Njoo wewe. Nikufuate. Maiki iko moja. Mpe na mwingine maiki. Nenda kakae. Hiki cheti blaza hiki. Hiki. Shida uliipata chuoni. Umemaliza mwaka gani?
2017.
2017. Chuo gani? TAA.
Ndio.
Level gani?
Diploma.
Diploma.
Ndio.
Shida ulipata chuoni. Alafu anayetumia nyota yako na akili yako. Sasa hapo ukifafanulia zaidi, maana kuna watu watawafahamu. Anyway, ninamnyang'anya kule. Pokea. Jina la Yesu. Pokea ajira.
Mimi vyeti vyangu nilipitia mikononi mwako, tayari nimepangiwa kazi, nimepangiwa Mbinga Ruvuma. Kwa nimepata kazi.
Wewe tayari umeshapata kazi. Wewe vyeti vyako vilipitia mikononi mwangu.
Ndio.
Umeshapangiwa Mbinga.
Ndio Ruvuma.
Basi nenda.
Na sadaka yangu hii.
Hii hapa sadaka. Basi lete. Haleluya. Vipi waliokuwa wanakuona huwezi kupata kazi?
Ni kweli, kwa sababu pale nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa na maadui kibao. Ndio maana nakumbuka nilikuja kwako nikasema kwamba pale na kuna shule nilikuwa nafundisha lakini sitaki kuitaja. Nilikuwa na maadui kibao kwa sababu nilikuwa academic pale, wakanitoa kwenye level ya academic, nilikuwa mwalimu wa michezo, Akanitoa pia kwenye madarasa ya mitihani, lakini namshukuru Mungu, madarasa ya mitihani jina nilikuwa nimeenda baraza, nikashangaa tena jina langu limekuja kwa ajili ya kusimamia mitihani.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Alafu pia baada hapo majuzi ajira ikawa imetangazwa, basi na jina langu likatokea. Mimi ni mwalimu wa chemistry na biology.
Wewe unataka Mungu afanye nini watoto wako huko waliko? Na wewe ambaye unatusikiliza kupitia GMCL FM 99.3, unatusikia kupitia Baraka FM 107.7, umetangatanga sana. Nakumbuka kijana alikuja akawa analia sana, lakini katika vijana ambao sijui amesema, yaani wenzangu wote wameongeza mishahara, alafu namfuata namwambia naomba niongeze mshahara, naambia kwanza tukuongeze mshahara na kazi huwezi kupata huko ulikofanya. Walitamka maneno kibao. Lakini mwisho wa siku nabii nikasema neno moja, Mungu hajawahi kuniaibisha. Kwa yeye sasa hajaja kutafuta kazi, kazi imempata mwenye kazi. Unaenda lini kuripoti?
Naenda tarehe 1, lakini nitaondoka siku ya Alhamisi kwa sababu bado mitihani inaendelea, kuna chemistry kesho kutwa practical.
Ngoja kwanza. Huko unakofanya kazi walikutoa kwenye madarasa ya mtihani
Ndio.
kukukomesha.
Ndio.
Lakini baraza jina lilipokuja likaja na kwako ukasimamia mitihani.
Ndio.
Hii maana yake nini? Hata wewe waliokukataa wanadamu, Mungu ameshakukubali. Chapia makofi Jehova. Nasema chapia Jehova makofi. Chapia Jehova makofi. Inawezekana ndugu yako wa tumbo moja akukubali, huna haja ya kupiga kelele. Yuko Jehova Rofeka, mwenye mamlaka, mwenye nguvu. Na wewe nimesema ufanye nini? Upate kazi. Pokea kazi. Kwa neno langu nabii wa Bwana ukapate kazi. The name of Jesus. Toka nje. Nani? Asha nani? Unaitwa tu Asha. Umekuja naye?
Ndio huko umekosea. Umekosea, umekosea, umekosea. Umekosea, umekosea, umekosea. Umekosea.
Mwili.
Leo ndo mwisho. Acha. Leo ndo kabisa. Leo ndo nimekatwa mguu, leo ndo umekatwa. Leo ndo umekatwa sasa. Leo ndo umekatwa. Kweli umekatwa, umekatwa.
Unajua Yesu alimuita Lazaro.
Umekatwa leo.
Mike tafadhali. Nikisema Mike, Yesu alimuita Lazaro. Sema amen. Yesu alimuita Lazaro. Acha tumuite Asha. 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 Asha njoo. Asha. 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 Kwa jina la Yesu njoo.
Hatuna kwa kwenda.
Hamna kwa kwenda. Hamna kwa kwenda. Sasa hapo amesema hawana kwa kwenda. Natamani hapo amesema hawana kwa kwenda. Sasa sijui niwapeleke kwa maadui zangu, niseme tu mwingine nini? Ile message. Ile message alinunulia na soda. Ile message alinunulia soda. Alikuja akaninunulia soda, nikajua ni ishara za kutubu. Anasema hawana kwa kwenda. Sasa hapa naona niwapeleke kwa adui zangu. Maana anasema hatuna kwa kwenda, maana ni wengi.
Wamemweka. Nikilifungua lile kaburi watajua kwa kwenda. Ninyi mnajua shimo lipo na uharibifu na kufungua ile kaburi. Njia ya kwenda mmeiona. Haya, achia. Fire! Jina Yesu. Yes. Ndio Bwana. Mwacheni hapo. Wameshapata kwa kwenda hao. Hao wameshapata kwa kwenda hao. Yesu. Wewe ni Alpha. Wewe ni Omega. Wewe ni Alpha. Wewe ni Omega. Jioni ya leo nakwenda kinyume na kila kaburi walilonitengenezea, kila kaburi walikoniweka, ninakwenda kinyume kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, ukafufue biashara, ukafufue biashara, ukafufue nafsi yangu, uitoe nafsi yangu kifungoni, uitoe nafsi yangu kifungoni. Bwana Yesu, nakataa leo madhabahu zote za kishirikina, nakataa chochote kilichonifaa, chochote kilichonifaa kikaniachie. Aya, toka, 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 toka. Majini usiku, kuna watu wanaingiliwa na majini usiku, kuna watu wanaishi makaburini, kuna watu wametupiliwa mbali, kuna watu wametupiliwa mbali. Aya, toka, piga, toka. Aya, tapika, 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 toka nje. Shika mahali panapokusumbua, shika. Nataka niondoe hilo kaburi kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye unatusikiliza kupitia GMCL FM Radio, wewe ambaye unatusikiliza kupitia Baraka FM, wewe ambaye unatusikiliza kupitia Baraka FM, unatusikiliza kupitia GMCL FM Radio, wewe unatusikiliza, unafuatilia kupitia YouTube, kwa damu ya Yesu, shika mahali panapokusumbua. Yes, ninatoa. Natoa, natoa. Natoa, natoa jini, natoa uvimbe. Aya, Maimuna, shangazi yako aliyekupa zawadi wakati unazaliwa, iko zawadi uliletewa, iko nepi, liko zawadi uliletewa wakati unazaliwa. Hiyo zawadi ilikuwa ni shida. Fire! Jesus. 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 Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka. Majini yanatoka, makaburi yanaondoka. Haya, toka nje. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu. Haya. Toka nje. Haya, kimbia, mwache mama. Haya, achia. Achia. Haya, toka nje. Toka nje, toka. Toka nje. Haya, toka. Mikosi na laana, magonjwa yote, toka. Toka. Jina la Yesu. Baba. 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 Kuna watu wana madeni kuzimu. Wako watu waliloga watu, kwa hiyo kuna madeni. Damu ya Yesu inafungua. Damu ya Yesu inafungua. Damu ya Yesu inafungua. Damu ya Yesu inafungua. Magonjwa yanakuachia. Magonjwa yanakuachia, unaachiliwa na kutoa kwenye kaburi la kwenu, na kutoa kwenye madhabahu za kwenu, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na Toa! Na kutoa! Na kutoa! Siku saba za kutoka kwenye magonjwa haya, siku saba za kutoka kwenye hiyo shida, siku saba za kutoka kwenye hilo tatizo, siku saba za kuachiliwa, siku saba za kufunguliwa. Yako makaburi yanakuachilia. Damu ya Yesu. Ombea huyu, ombea huyu, ombea huyu, ombea huyu, ombea huyu. Kuna roho ya kujinyonga huyu. Kuna roho ya kujinyonga huyu. Roho ya kujinyonga. Naliona kaburi wameshaliandaa huyu binti. Na sanduku wamesha. Ama. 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 Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Roho zote, roho zote. Roho za kuonewa zikakuachilie. Roho za kuonewa zikakuachilie. Roho zote za kuonewa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hebu kunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Msukume mtoto huyo. Sema kuanzia leo niachie. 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 Wewe kaburi. Wewe kaburi. Wewe kaburi. Wewe kaburi. Aniachie. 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 Wewe kaburi.